Mlezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mtwara, Mizengo Pinda, amewaasa viongozi na wanachama wa chama hicho mkoa wa Mtwara kutobweteka na takwimu nzuri ambazo walizipata kwenye uchaguzi uliopita na serikali za mitaa mara baada ya mitaa mingi kushinda bila kupingwa, na badala yake kuhakikisha wanapambana mpaka hatua ya mwisho kupata ushindi. Akizungumza Novemba 20, 2024 kwenye uzinduzi wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika Novemba 27, 2024, amewataka wananchi kushirikiana, kushikamana ili kufanya mkoa huo uzidi kukua na kufikia kwenye malengo yanayotakiwa. Aidha, amesema ili mkoa huo uende kama unavyotakiwa lazima wananchi washikamane, waheshimiane, wapendane, wasaidiane na wawakilishi wao ambao ni wabunge na madiwani. Pia amewataka wabunge na madiwani kuendelea kushirikiana na serikali ya wilaya na mkoa pamoja na chama chao ili kuzidi kujenga utendaji kazi wa pamoja utawawezesha wazidi kutekeleza wajibu wao vizuri. Sambamba na hilo, amewasisitiza wananchi kutumia haki yao ya kupiga kura vizuri ili kupata watu sahihi wenye uadilifu, uaminifu, uwezo na namna wanavyoishi na jamii inayowazunguka ili kufanya mkoa wa Mtwara kusonga mbele. Amesema tumieni muda uliobaki vizuri kwa ajili ya kupeleka nguvu kwenye mashina na matawi ambayo ndiyo yanayosaidia kuongoza uelewa na kura siku za uchaguzi na kuzidi kuimarisha chama. Mbunge wa jimbo la Mtwara mjini Hassani Mtenga amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwapelekea miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye jimbo hilo ikiwemo miradi ya maji ambapo zaidi ya shilingi bilioni 4 zilitolewa kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya maji jimboni humo. Anasema serikali chini ya Rais Samia imetoa zaidi ya shilingi bilioni 150 ambayo imetumika kuboresha bandari ya Mtwara pamoja na ujenzi wa uwanja wa ndege wa Mtwara. Zulfa Madafu, mgombea uteule nafasi ya mwenyekiti wa mtaa wa Shangani West, kata ya Shangani, manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani humo, amesema amejipanga kwa ajili ya kufanya kampeni za ndani licha ya kuwa hana mpinzani kwenye mtaa huo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimekuwa kikiendelea hivi karibuni kuhusiana na uchaguzi na namna ambavyo kampeni zimekuwa zikiendelea kila eneo la nchi ya Tanzania. Ezekiel Mtowere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.